Leo nataka tupate kujifundisha mambo mawili matatu kabla tuingie kwa kile ambacho kinefanya tuitane siku ya leo. Na leo ningetaka tuangalie tu mambo mawili matatu. Sisi ni wachungaji, na tukiwa wachungaji kuna mambo mawili ambayo tunaangaliaga katika Bwana. Leo nataka tuangalie juu ya wito. Tangu wakati mtu anaitwa, ni mambo gani ambaye anavaa kuangalia. Na hiyo kwanza, mimi kwanza mwenyewe kama mtume nilianza hiyo. Nikasikia Mungu ananiita sana kwa sababu Mungu alinipatia kazi ile nitafanya nikiwa Nakuru. Nikakuja hapa nikiwa sijafanya hiyo kazi ambayo Bwana alikuwa ananiitia. Na nilipofika hapa Nairobi nikaanza kukaa kwa mzee mmoja ambaye ni ango yetu mamu anajua, na tukakaa hapo, nikakaa hapo karibu miaka 2. Lakini nilipoingia pale nilikuwa nasikia kuna wito ambaye Mungu ananiita. Lakini kumbuka, kabla nitoke Nakuru, Mungu alikuwa ananikujia kipindi kama cha mwaka mmoja, akaniambia kwamba atanipeleka kule atakaye nibarikia. Nikamwambia siwezi enda kwa sababu ile mambo ambayo naambiwa mimi sioni ikiwa mzuri. Nikakaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu time yangu ilikuwa haijafika ile nilisikia Mungu akiniambia after 1 year atanitoa Nakuru anipeleke kule atakaye nibarikia. Maana sina hakika kamili ni hapa Nairobi. Lazima ningengojea nisikie kutoka kwa Bwana. Nawaambia kutoka mwito wangu mahali ulipotoka mchungaji, si ndio? Kwa maana ikiwa service ya wachungaji usiposema hii, kuna kitu ambacho unajua, kuna mtu ambaye ningekuja hapa nipatiane kiwito kingine kipana mpaka unasikia hiyo kimwito uwezo ukawa nacho. Ai, mambo ya kuitwa na Mungu ni kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati niliposikia hivyo mimi nikangojea, nikangojea, ikavika mpaka hiyo mwezi huyo sasa mzee Kariuki akakuja tena Nakuru. Kwa maana walikuwa ni kasini pamoja na baba yetu. Okay. Sasa mimi wakati alipokuja tena mamu akaniambia tena, anekuja alikuwa anauliza kama utaenda ama uliamua namna gani. Ndio nikamwambia, ndio nikamwambia mamu yenyewe naona ni kama hiyo jambo inastahili mchungaji. Naona ni kama nitatoka. Kwa sababu niliona ni kama unajua kitu ambaye nilihesabu, niliona ile mwaka moja Mungu aliniambia nikiwa Nakuru unakuja kuisha. Na ile jambo la kunitoa Nakuru ambaye inakuja na hii tu ya kwenda na mzee Kariuki kukaa kwake kama house boy. Kwa hivyo nikaambia mchungaji nitaenda. Bwana asifiwe. Na ndio sasa tukapanga kutoka hapo. Inapita mwezi mmoja ndio nikakuja hapa Nairobi. Nilipoingia ilikuwa jambo gumu, maana tangu nizaliwe mimi sijawahi tumikia mwanaume. Bwana asifiwe. Ama sijawahi osea mtu mkubwa socks yake. Na mimi ni mzee, ni kijana. Kwa hivyo niliingia kwa njama na sijawahi pikia mtu mwingine akiwa anakaa hapo na siwezi mjibu. Unajua tulikuwa tunakaa na vijana lakini tunapika tukipigana. Wewe ndio utapika ugali leo, wewe ndio utapika. Kwa hivyo sasa huyu ni mzee ananifanya kama sasa niko kwa kazi. Kwa hivyo inabidi nimtumikie kwa njia yote ile. Mpaka kuosha nyumba na nyuma hivi na duster kama mama. Hiyo yote nilifanya huko. Na kuosha vyombo. Na unajua mimi nikikuosea vyombo tafadhali nisukue ile ka brush, inaitwa brush ama ile inaitwa ile ya kukumudha nguo, ni kukumudha suburia inaitwa nini? Steel wire. Nikikuoshea my friend hata utajiona naye. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu naangukia hiyo suburia na iosha vizuri sana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikakaa pale. Sasa wakati nilipokuwa nimetoka Nakuru nimekuja hapa nianza kukaa kwake, ndio nilianza kusikia wito kamili sasa kwa macho yangu, I mean kwa masikio yangu kamili. Na hapo ndipo mpaka nikaletewa ripoti na watu kama 10 wakiniambia Mungu alikuwa anawaambia ati ananiita nitoke nikatumikie Mungu, lakini nimekataa. Sasa nikaenda na hiyo sauti, hiyo sauti ikanifuata mpaka nashindwa nitatumikia nani, nitafanya aje? Lakini sikiza mpendwa, hapo ndipo nikafika wakati usiku moja nikiwa ninalala, Mungu akakuja akaniambia Kama hautoki kwa hii mzee uende ukanitumikie, sitakubariki. Na ukikaa hapa nitamuingia yeye akufukuze. Hapo ndio niliamua kutoka, my friend. Na kitu ambaye ilinifanya nitoke ni vile Mungu aliniambia ukikaa hapa sitakubariki. Nikikumbuka vile ninatafuta baraka kwa zaidi ya miaka 10 katika uokovu na sijaona Mungu, ndio nikaamua kutoka sasa, maana alinijulisha ukitoka uende unitumikie nitakubariki. Sasa mimi nikiwa ninalala usiku, kuna kitu kimoja ambaye kilikuwa kinanisumbua. Nilikuwa ninalala usiku, ninasikia watoto wakilia kwa masikio yangu. Wanalia, wanalia, wanalia. Alafu naamuka kwa ndoto usiku, nauliza hao watoto wanalia, wanalilia nini? Alafu ninapeana ninakaa. Sasa ni katika wito kabla nitoke kuhubiri. Ninatoka tena, ninalala. Alafu nikilala, ninaona nikitoka safari ndefu sana na ninakutana na watoto ambao hawana wazazi. Tena nilikutana na watatu kwanza kwa hiyo maono, ni mwaka wa 2001. Nilikutana na watoto watatu wakiwa wanatembea hivi, nikauliza mama yenyu ako wapi? Watoto wakaniambia mimi sijui mama yetu alienda wapi. Niwauliza mlitoka wapi? Wananiambia sijui. Alafu mnajua mtu yote tunaweza kupigia simu? Wakasema ango kwa ndoto, wakasema ango. Nikawauliza sasa, na mko na namba zake? Ni watoto wadogo hivi. Wakaniambia hawana. Mimi nikaambia watoto tutoke tutembee hivi, tukiangalia kama ni kwa ndoto, tukiangalia kama tutaona mtu ambaye atakayewasaidia. Tukitembea hivi nikakutana na kakundi kengine ka watoto kama 5 6, ni kwa ndoto. Na nayo pia nikakuta mmoja analia na mwingine anabebwa na mwingine. Sikiza, mtoto anabeba mtoto mwingine. Na wauliza mnaenda wapi na nyinyi, kwa sababu hawa walikuwa wamepotea. Wakaniambia hata sisi tumepotea, sijui tunaenda wapi. Sasa ninaamuka kwa hiyo ndoto. Baadaye narudi nalala tena naota ndoto nikiambiwa na Bishop Kitonga kwa ndoto sasa, akiniambia kwamba angalia vile watu wanalia na wewe unakataa kutoka kwenda kuwahudumia. Sasa ninaamuka. Naamuka tena. Bwana asifiwe. Hiyo kipindi cha miezi kama 5 6 nilisumbuka sana. Alafu ninaenda ninalala, ninasikia nikilala. Alafu nasikia sauti naye inakuja inaniambia toka ukakesa na wanaekesa, toka ukalie na wanaelia. Mimi naamuka kwa ndoto, nauliza hii sauti naisikia ati toka ukalie na wanaelia, toka ukakese na wanaekesa, hiyo ni kusemaje? Mimi naamuka. Bwana asifiwe. Haya, sasa hivyo ndivyo ilivyo kipindi cha miezi kama 6 mpaka sasa nifike mahali niamue kwenda kutoka sasa kwenda kuhubiri. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo basi ndio ilifika wakati sasa nikasikia basi nikaambia Mungu kile ambaye nataka kukuambia saa hii. Nakumbukaga siku hiyo ilikuwa siku ya Monday usiku nikiwa maombi ya siku 4. Niliambia Mungu baada sasa ya Mungu kuniambia kama utoki sitakubariki. Niliambia Mungu nikiwa siku 4, kama Mungu basi wewe unaniita niende nikakutumikie, nionese ni wapi. Ile tu katika hali ya ni kama kujaribu Mungu, ni kama sasa niambie basi kama unaniambia. Sasa mimi nakumbuka kama Monday nikiwa siku 4 kwa maombi, nikaomba tena hiyo kitu saa 8 na nikalala. Nilipolala Mungu akanionesa mahali ambapo nilienda nikaanza kanisa. Akanionesa mimi nahubiri crusade, maana nilikuwa mhubiri wa crusade. Nahubiri crusade, nahubiri, nahubiri, watu wako tu pale na wahubiri. Alafu nikishamaliza kuwahubiri nawaambia mahali sasa mchungaji uliokokea. Nawaambia mnaona pale, pale ndio kanisa letu liko na sijaanza. Sasa nikaamuka hiyo siku ya Tuesday nikaenda kuangalia ile mahali niliona nikioneswa hapo ndio kanisa liko. Nikaenda hapo nikaangalia ndani nikaona by the way kuna kaoro kidogo, alafu kanaonekana hapo ndani ni kama kalikuwa kanapikiwa, lakini nisijui mtu mwenyewe. Nikauliza mama mwingine hapo kama anajua mwenye hiyo kioski, akaniambia ajui. Ndio nikamwambia ni sawa sawa, tutatafuta. Mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ndio sasa siku ya pili tena nikaenda kutafuta ule mwenye ile mahali pale. Ndio nikaelezewa mahali yako. Kwenda mahali ambapo nilienda, nilipoambia mwenye hiyo kanyumba mahali yako, nikaenda upande na huko South C. Nikakuta ule mama akaniambia kweli Hapo palikuwa na kanisa, sisi Wakorino tulienda hapo na tukamwaga mafuta mahali hapo na tukahubiri wiki tatu, miezi mitatu, kisha tukarudi tukatoka. Kwa hivyo hapo ni madhabahu. Nikaambia Mungu ni asante. Kumbe mnawahi kutana hapa kule kijiji. Haya, nikasema sawa sawa. Mimi sasa tukaongea na yeye na akanikomboleza 500, nikakuja nikaingia, nikahubiri mara tatu Sunday bila mtu yote, na ninahubiri kwa sauti kubwa sana nikiaminia Mungu ataniletea watu. Nikiwa wiki ya tatu nikachoka Sunday. Nikaenda nyumbani nikaambia Mungu, ai, hata kama Mungu aliniambia unaniita, naona ni kama si kweli. Usiku huo Wednesday tena Mungu akanitokea hiyo wiki. Akakuja akaniambia kutoka siku ya leo utawahi hubiri bila mtu. Na kutoka siku hiyo, hiyo Sunday ilikuwa inafuata, kukakuja mama mmoja na watoto watatu, na kutoka siku mpaka siku hiyo mpaka today niko vile niko. Unaweza kupea Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hivyo ndivyo wito wangu ulipoanza, na ulianzia Nakuru, kwa maana jina Safina nilipatiliwa Nakuru, jina Safina yenyewe. Nikalala nikaota mtu akiniambia nitakuwa safina, na hiyo safina itaingia watu wengi sana. Hivyo ndivyo nilivyoanza. Kisha Bwana akarudi tu nikiwa tu Nakuru, nikiwa nimefungiwa nyumba wiki moja na vitu zinatupwa nje, nikaota tena ndoto nikiwa bishop mkubwa sana na ni mzee. Nilikuwa mzee kuliko leo. Ndali mukuru kuri umuthi. Alafu nimezingirwa na kanisa kubwa sana ambaye ni la loud, ambaye ninaambia watu ya kwamba wakati nilipo ninaona ninasindikizwa na mabishop mpaka mahali madhabahu iko. Kwenda kwa madhabahu nikaketi chini, na tuko mahali tunatoka na huku chini tukipanda kwa madhabahu. Nikiwa hapa watu wanazingira kule juu, na kuna wengine huko wengi sana. Hapo nyuma yetu hapa juu praise and worship ni zaidi ya 200 ambaye wanevaa manguo. Sasa bishop mmoja akaniambia tunataka tukaribishe bishop wetu asimame atuhubirie. Hiyo nawaambia ilikuwa 1997. Asimame atuhubirie. Mimi nikainuka. Sasa nilipoinuka kuangalia hivi, kuangalia hivi, kuangalia huku chini watu wengi hivi, kuangalia hivi na hivi, ndani yangu nikasikia nikiambiwa ati hawa ni watu zaidi ya 100,000. Nikaamkia hapo hiyo ndoto. Hiyo kitu haijawahi fika saa hii, na nilikuwa mtu mzee kidogo. Ndari mukuru, mtu mzee kidogo. Kwa hivyo tafadhali, kama ulikuwa unangojea niendage, siendi mahali, sijafika hapo. Lazima tuangalie kwa maono ama namna gani? Somebody say amen. Nilikuwa mzee. Nilikuwa nikisikia nikikwambia mzee, kwa ndoto nilijiona nikiwa mtu mwingine. Okay, kwa ndoto nilipoamuka niliona ya kwamba nilikuwa najiona nikiwa mtu mkubwa sana ambaye watu wengi sana, lakini nilipojiamuka nilishindwa nianje hapa kunaenda, maana ndugu anafungiwa nyumba na analala kanisani, hana mahali pa kulala. Karibu ukiwa mchungaji, karibu kwa maisha kama hiyo, lakini baadaye utafanywa kuwa mkubwa. Kwa hivyo ningetaka tuangalie step ya kwanza, one step ya mtumishi ambapo alioitwa na Bwana. Kitu kia kwanza lazima upate kuelewa unaitwa kufanya nini. Mtumishi, kama unataka kutotaabika kwa mawazo na kwa fikira katika maisha haya, elewa unaitwa kufanya nini. Meaning, ama nataka kumaanishaje nikiusema ya kwamba lazima ujue unaitwa kufanya nini. Kila mmoja kuna kile aliitwa na Mungu kuja kufanya. Kama mimi najua injili yangu ni gani. Injili yangu ni ya kutia moyo. Somebody say amen. Hiyo ndio wito. Wito wangu kamili, na siwezi toka hapo. Wito wangu kamili ule ambaye tunaweza kusema ya kwamba mchungaji uko na gift nyingi, unaweza kuweka mikono watu wapone, unaweza kutoa unabii watu wapate kile unasema, unaweza kusimama kwa watu, watu wajazwe Roho Mtakatifu wabarikiwe. Lakini wito wako ni gani? Mimi ninaitwa kutia mwili wa Yesu nguvu. Somebody say amen. Na ndio mara nyingi katika message zangu utajinisikia nikikutia moyo ukiwa pale. Kama sikukutia moyo, Ni kukueleza ya kwamba no, tafadhali wacha kuvunjika moyo, kwa maana ukivunjika moyo unaonesha mwisho wako. Jitie nguvu, endelea, kwa maana wito wangu ni huyo. Jambo lingine la pili, wito wangu ni faith, kukuinua katika imani. Na mtu wa imani mara nyingi ukikaa na yeye, yeye hataangalia kimo, ufupi, unono, elimu, understanding. Atakwambia hivi, kwa Mungu yote inaweza kuwezekana kwa imani. Muangalie Mungu. Somebody say amen. Wito. Je, unaitwa kufanya nini? Kwa hivyo hebu tuangalie, kwa maana mitume walipewa kazi ya kile ambacho Mungu aliongea, kwa maana hiyo ndio Yesu anawaitia. Nataka tuangalie katika kitabu kia Marko na sura yake ni ya ngapi? Ni ya 16. Somebody say amen. Hii ni wito wa Yesu kwa mitume. Na wakati ambapo utakapojielewa unaitwa kufanya nini, hautakiwa na shida. Kwa maana katika wito wako, kile Mungu anekuita kufanya, katika wito wako mara nyingi Mungu atakukutanisha na wale watu ambaye, Bwana asifiwe. No, sorry, tunaongea juu ya nini? Ya unaitwa kufanya nini, si ndio? Niki wititwo gwika, unaitwa kufanya nini? Mara nyingi Mungu atafanya wewe ukutane na watu ambaye walio na wito kama ule wito Mungu anakupea. Na ukitaka kukaukiwa, my friend, toka kwa wito wako uingie kwa wito wa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hata si kupotea njia, si hata kupotea njia, unatokaga kwa msingi kamili wa Mungu. Maana mtu ambaye example, mtu ambaye aliyoitwa kukemea mapepo na kudeliver watu, huyo kuna ule wito ambaye Mungu anempatia kule ndani. Ndiye anasikiaga kakaroho kakufanya nini? Kakukemea mapepo na kulaani. Na mara nyingi naweza kutegemea vile vile mahali mtu huyo analelewa. Wewe unalelewa kwa msingi wa imani, lakini ukiwa mtu mkubwa unakutana na wahubiri wengine maaposto kama wewe, alafu mnaanza kukemea pepo na wao. Unaona ni kama ministry yako inageuka, ndio hiyo. Ngai, unakuta ya kwamba utaenda hivi utasikia ujangwa fulani ndani yako, maana ule wito mtu anakuaga anepewa na Mungu kule ndani, ndio anakuaga na kizima ambaye akikauki. Maana hiyo si gift, hiyo ni wito. Unajua kuna wito na kuna gift. Gift naweza kuwa na gift 15. Naweza tabiri, naweza prophetic, naweza hii, lakini wito wa pastor, wewe mwenyewe apostle, wito wako ni gani? Na ndio ambaye Biblia inatuuliza leo, unaitwa kufanya nini? Mission ya wanafunzi moja ilikuwa hii. Katika Marko sura ya 16 na mstari wa 10 na ngapi? Na 5. Biblia inasema hivi. Enendeni, akawaambia enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo ni kuokoka. Kwa hivyo kitu ambaye Yesu aliacha mitume, aliwaachia ka spirit ka kuhubiri watu waokoke. Kwa hivyo na ndio unaona ya kwamba wakati wowote kama Petro angesimama angehukumu watu kwanza, na ili wahukumiwe wamkujie Yesu, maana alikuwa anaitwa na wito huo. Bwana asifiwe. Paulo yeye hakuwa kama Petro, maana Paulo yeye alikuwa teacher, ni kufundisha hii, akikuta kanisa inafanya dhambi ni kufundisha kuacha dhambi. Lakini Petro kama angeingia, yeye si kufundisha, ni kukemea, maana yeye anataka watu wageuke, waokoke, waende heaven. Lakini mtu ambaye anaitwa Paulo, yeye anafundisha kwanza ni nini kinefanyika kwa hii kanisa watu wakafanya dhambi. Kwa hivyo ukiangalia wito wa mitume na wito wa Paul ni tofauti. Hata ukiangalia katika Biblia, yule mtu ambaye katika mitume wa Yesu Kristo aliyefundisha na akahubiri kwa vitabu vingi na akaongea zaidi ni Paulo. Maana Paulo ni mfundishaji.
Lakini Petro alikuwa mtume ambaye alisemekana alikuwa mtumwa mkubwa kuliko watu wote, lakini mahali alipita hivi lazima watu wangeokoka. Somebody say amen. Petro angefanya kazi, aombee mtu hapa, akisamuombea, baada ya kumuombea wanaingia kanisani, kanisa inaongezeka watu 2,000, wanawaombea wanaokoka. Baada ya kuokoka anarudi Petro anarudi anapia anawaenda kuwabatiza siku ambayo inaifuata. Maana kazi yake ni kutengeneza mwanafunzi kama vile alivyotengenezwa na Yesu kuwa mwanafunzi. Kwa hivyo unaitwa kufanya nini kanisa? Unaitwa kufanya nini? Mchungaji lazima ujue kama unaitwa kutia watu moyo, tia moyo. Tia moyo. Na unajua mtu ambaye anatia moyo mara nyingi watu wanamkalia mpaka kwa kichwa. Na aonagi watu wa kuwasaidia. Injili ya kutia moyo mara nyingi inakuwaga hivi, wewe unanihurumia mpaka kupita kiasi. Kwa hivyo wakati utakapopasa utatuletea ati tukuhurumie, tutashindwa. Tunahurumia mtu ambaye anajiweza. Karibu kwa hiyo ministry. Somebody say amen. Kama unaitwa kutia moyo, tia moyo. Kama unaitwa kukanya, kanya na usikome. Kwanza ukitukanya ndio tutafurahia sana. Mchungaji, unaitwa kufanya nini katika ufalme? Ili kanisa lipate direction. Somebody say amen. Ili kanisa lipate mwelekeo. Maana kanisa linapata mwelekeo kwa sababu ya spirit yako. Hallelujah. Na tuangalie pamoja na nyinyi, si ndio? Ile makanisa ambayo ilizoea kufundisha sana, unakutaka watu wanaendaga huko na vitabu na Biblia. Wengine ni malaptop. Kwa maana kila mtu anataka kuweka hiyo message mchungaji anahubiri. Yale makanisa pia inakuwaga ya kwamba ni prophecy. Hii hata hakuna mtu hata atabebagi Biblia. Ya nini? Mimi naenda kuambiwa shida yangu. Naye mhubiri hata sikia Biblia. Yeye tu ataingia tu kwa madhabahu tu hivi. Nasikia mchungaji Mungu akisema next week kuna gari. Na iko. Ni kipawa chake hicho. Hiyo naye kanisa utakuta watu wanabeba Biblia ama vitabu ya nini? Wewe niambie niende zangu. Na nikuje kesho niambie. Na hiyo ni mzuri. Bwana asifiwe. Ndio nikakwambia kwamba hakuna kanisa la nabii. Gutire kanitha wa manabii. Hakuna kanisa la nabii. Na kanisa la nabii kama litakuwa na shida. Na sorry to say kama ni prophet, tafadhali siingili wewe mchungaji. Nikufundishe, nikuongea tu kidogo, si ndio? Kanisa la nabii mara nyingi litakaa likiwa na baridi sana. Lakini utadhani waneokoka na wajaokoka. Maana hakuna kitu kinafundishwa pale kihusu nini? Amen. Tabule amen. Umefika kitu pale. Na kanisa la evangelism litajaa na siku mbili. Hata mimi nilikuwa hivyo. Nilikuwa naweka revival, my friend, mtakuja. Maana ile mambo naweka hapo matamu, itabidi ukuje. Kwa mkutano. Revival imejaa hapa. Ay. Na upili. Naweka mikono, Mungu anatenda, miujiza inatendeka. Lakini Sunday tulikuwa watu 20, si ndio? Tutakuwa 20 tu. Hatukubadilika, tutakuwa 20. Hapo nikaanza kuuliza, hai, na hiyo mafuta yote hai ni watu wanasema mafuta hawa watu. Hawaoni. Sasa nikajua hapa kuna kitu kingine kinatakikana. Acha niingie kwa mwito wangu wa kutia moyo. Na nilikwambia injili ya kutia moyo mara nyingi na imani, watu wanaishi wakiwa wanalia ili watie moyo. By the way, ukiangalia kitoto kile kinapembelezwa sana ndio kinaliaga kila wakati. Na mazi kweli. Kwa hivyo hivyo ndivyo kipawa ya kutia moyo inakuaga. Pole brother. Tutaomba Mungu atatenda kwa jambo hili. Yes, mchungaji. Jehova Mungu. I am telling you, mtu awezagi kujipepea mzigo. Wakati niona nitaharibu watu, nilianza kutoka katikati yao. Ningelala usiku nikipiga simu. Hello sister so and so, Bwana asifiwe. Uko namna gani? Okay. Mungu atatenda. Amen. Sunday hata kuja kanisa, sulimhubiria katikati ya wiki na simu. Ndagoka.
Ninakuja kufanya nini church? Mimi ninetoseka, mchungaji unanipea kila kitu. Nikajifanya kila wakati ni kufunga tu katai, naenda kutembelea washirika wangu. Napiga kona huwa ni hawa miaka nyingi iliyopita. Nakuta kila mmoja Monday, najipangia Monday nitakuwa kwa huyu na huyu na huyu na huyu. Tuesday nitakuwa kwa ule kwa ule. Wednesday nitakuwa kwa yule kwa wengine. Sunday ikifika hata wakuimbiza hakuna. Wako manyumbani. Pastor, ulitupatia kila kitu, achana sisi tuendelee. Nikauliza Mungu, nikalia sana, nikaambia Mungu, hata kama uliniita Mungu ni kama ulidanganya, ni nini basta Mungu ulifanya hapa? Mungu sasa mimi sijui namna gani. Mungu akakuja akaniambia, kutoka siku ya leo usiende kwao, wacha wakukute kanisani. Ndacenjirie immediately. Nilichange kama hivi. Unaonaga vile gari ikipigwa reverse alafu inaambiwa iende vile naendaga, nilichange hivyo. Unakuta mtu ananiambia mchungaji, kunja uombee mtoto hapa nyumbani, na ninapita kwa hiyo njia, namwambia tukutane kesho kanisani haraka haraka saa 4 asubuhi. Nikajua hapa sitawahi tembea kwa mtu tena. Na hapo ndipo nilianza kuona watu wanaweza kunikujia kanisa, wananikuta mpaka Sunday, maana wananikosa sana. Maana ningekutana na wewe nikwambie bana asifiwe. Unajua wakati nilipoambiwa hivyo, evangelism ilikuwa juu. Ile inaitwa evangelism ilikuwa juu. Kwa hivyo tafadhali hata naweza kukosa kukusalimia kwa mkono. Tukikutana na wewe katikati ya wiki. Bwana asifiwe ndugu. Amen. Au kuweko Sunday ulikuwa wapi? Ah, mchungaji nilitoka kazini. Okay, tukutane Sunday. Sina maneno mingi. Mungu aliniambia nisiongeage sana na wao ili tukutane kanisani. We, chunga sana. Kwa sababu nilifanya watu kuwa watoto. Na nikafanya watu ya kwamba ukikosa kukuja, mimi ndio nitakuja. Nikaangalia Biblia. Biblia inasema walikuta kuhani kanisani. Hiyo ikaniweka nguvu. Kama ukuji, wewe kaa na shida yako. Hata today my friend. Hata today ukikosa kukuja kanisani, wewe kaa nyumbani. Ukisikia kuja utakuja. Sasa hapo nikaanza kupata tumisingi. Uga amen. Unaitwa kufanya nini mchungaji? Kile unaitwa kufanya kirimie. Nilitoka hapa nikaenda kwa wahubiri watatu wakati nilikuwa naanza Safina ikiwa dogo. Nikauliza mmoja alikuwa juu, nini ambacho mtu anafanyaga anakuwa kama nyinyi? Ule mhubiri akaniambia hakuna kitu mtu anafanyaga, limia wito wako. Kwanza mmoja aliniuliza, na unaitwa kufanya nini na Kristo katika mwili wake? Kwa maana kama wewe ni mkono, fanya kazi ya mkono. Kama wewe ni miguu, fanya kazi ya miguu. Miguu ifanye kazi yake ya miguu. Kama ni macho, ifanye kazi yake ya nini? Na kama ni mapua, ifanye kazi yake ya mapua. Na kama ni masikio, ifanye kazi ya sikio. Yaani unekute ya kwamba kila kitu basi kama utakaa mahali pako, kazi ya mikono, kazi ya miguu ni ya kukula ama ni ya kutembea? Nirujibiwe kanisa. Si ni ya kutembea. Na mikono ni ya kufanya kazi. Na macho ni ya kuona, si ya kusikia. That means ukielewa wito wako utakuwa na shida. Maana hata nitakuuliza saa hizi, unasikia nini mabati ikifanya saa hii? Pasa nasikia ni kama inakonta inafanya fanya kikitu. Kwa maana masikio inafanya nini? Aha. Na macho yako unaona nini saa hii? We, naona pasa akituhubiria. Oh, okay. Alafu rudi ulizwe, alafu rudi ulize. Na ulitoka wapi ukikuja hapa? Nilitoka nyumbani. Na ulikuja na miguu. That means kila kitu kinafanya kazi yake kama vile kimepangwa kufanya. Na wewe kama utafanya kazi vile ambavyo, okay, kama utafanya kazi ya huduma kile Mungu anakuita kuhudumia, utamuona Mungu. Somebody say amen. Mimi nina hizo message mbili, kutia moyo na imani, ndio ambayo inanisaidia mahali nimefika. Maana wakati nilipojua wito wangu ni wa imani, nililimia imani zaidi. Nikalimia, nikikwambia ile bill zinalipwa kwa hii huduma hii, hata utasema mchungaji usituambie mambo mengine, hebu kwanza ongea ukweli. Nikwambie ni kweli, utashangaa. Lakini nikinalipa faith. Urudi uniulize, ai, na mchungaji, wewe naonaga ni kama kila wakati hauchoki kutia watu moyo.
Na kuambia vile Mungu anakuja kufanya, na kuambia vile kuna uwezekano ya ile level huko saa hii utoke uingie kwa level ingine. Nini mchungaji uliofanya ukaendelea vile ambavyo naona ni kama hauchange? Mimi sijui, lakini Mungu alinisaidia. Maana hata nikikuja kwako nihubiri injili ya evangelism, ni evangelism ya kutia moyo. Nimekuja kutabiri kwa hii kanisa ya kwamba hata kama imekosa kuendelea, Mungu anakuja kufanya iende mbali in the name of Jesus. Na ninajua mkono wa Mungu haujapungua. Yani unatia mchungaji moyo, unatia ile kanisa moyo, yani kwa sababu unaitwa kutia moyo. Yule naye pia anaitwa kuprofesi. Unavaa ukisimama hapa, hata utaki kujua, wewe toa unabii. Hiyo yote ni gift. Somebody say amen. Wito wako ni mgani kanisa? Wito wa wanafunzi ulikuwa mmoja. Yesu akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkahubirie kila kiumbe habari njema ya ufalme, na atakaye kubali aokoke na abatizwe, na asiyekubali ahukumiwe. Hivyo ndivyo hiyo mstari wa mwisho unasema. Biblia inasema mstari wa 16 inasema mara gani? Kila kiumbe. Hiyo ni mstari wa 15. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Somebody say amen. Haikuwa mbili, na hiyo ndio kazi ambaye alipea mitume. Kwa hivyo akina Bartimayo, akina Mathayo, akina wale wengine, hiyo kitu ilikuwa ndani yao. Sisi tunaitwa kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wote waokoke na ili wapate kupata ufalme. Injili ilikuwa ni hiyo. Paulo akakuja nyumaye, akawa na yeye injili yake ni tofauti. Kazi yake yeye ni kufundisha habari ya ufalme. Kwa hivyo kama utalimia wito wako mpendwa, kuna mambo ambayo hutakosa. Kwa sababu by the way, si nyinyi mko hapa, si nyinyi ni wahubiri. Nyinyi hamwezi mkawa wito wangu ni kama wito wenu. Kila mmoja hapa ako na wito wake. Hata wale ambao hawajatoka kufanya kazi ya Mungu pale, kuna vile wanasikiaga. Mtu anasikiaga ya kwamba unasikiaga ukiwa na karakta fulani kakusaidia watu wote ambao wanashindwa kwa mambo. Unasikiaga ukiwa unasukia dhambi sana. Sasa kile ambaye unasikiaga unasukia, ingia kwa hiyo. Omba Mungu akuonese wito wako ni gani, uone vile utakupandisha. Maana Biblia inasema ya kwamba kipawa cha mtu, kwa maana hiyo sasa ni kama kipawa, wito wako unageukaga unakuwa kama zawadi ambayo unapewa na Mungu. Somebody say amen. Ni kama mtu akuja aseme ya kwamba mchungaji huwa anatia moyo na mimi nataka kuwa kama yeye na ili nimfuate. Sawa sawa, lakini itabidi basi ulipe gharama kubwa ambaye ninelipa. Jambo la kwanza, uende ukae kwa mwanaume na umuvulie nguo na umpikie, na wakati uneuma kuku, unekula kuku ambaye iliyebaki jana mguu, anakuja na kutukana maana nilifanywa hivyo. Na anasema pia ninavaa nguo zake, na yeye ni mzee ambaye anavaa size yenyewe, sema size. Hii size alikuwa anavaa 46 hii, maana tumbo iko pale, na sati kikubwa ambaye mimi nikikaa ndani ni kama katuni, lakini kwa kuniingilia tu hata nimevaa sati yake, nifanyaje? Lazima nikubali nimevaa. Kwa sababu ya nini? Kuna stage, kuna mahali nafundishwa na Mungu. Haya, nikaanza kulipa nyumba kwa imani, inafungwa. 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 Hebu sikiza, inafungwa. Lakini tunaanza kuilipa kwa imani. Kumbe nafundishwa faith. Karibu kwa hiyo. Na vile nakuona unaogopaga kupata shida. Na vile nakuonaga. Sisi tulipitishwa hapo kwa nguvu na Mungu. Kwanza mimi nilikuwa sijawahi katika maisha yangu yote, sijawahi inamia mtu. Kwa sababu mimi ni kijana, nikienda pale nitafute kazi, ninapata. Nikiacha hii kazi niende nitafute kazi nyingine, ninapata. Lakini wacha niokoke. Nikawekwa kwa mikono ya Bwana, chapa.
Sasa ndugu Mreithi, inabidi ukae vile Roho anataka. Unaitwa kufanya nini mtumishi? Kama unaitwa kile unaitwa kufanya, limia hiyo. Kuna mwingine anakuwa anaitwa, by the way, kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kuhimiza watu wajenge nyumba ya Mungu. Na hiyo ni wito. Unajua nilikwambia kuna kipawa na kuna wito. Wito ni tofauti sana na kipawa, maana kipawa wakati mwingine hata ukiwa ukifanyii kazi, kipawa kinafanya kazi. Mtu mwenye ako na healing, mchungaji Matete, anakuaga hata wakati ako kwa hospitali anelala na anawekwa ile anapewa pumzi na nini, na huku ndani anawekwa vitu na kuna dawa anapewa. Ukiamini tu na huyu mtu anakuwa anapewa gift ya uponyaji, usukue mkono wake ujiwekelee hivi, kwa maana unaumwa na mwili, unasikia mara moja hiyo kitu kinaenda hivi, uchungu inaenda inaishia kwa mkono wake pa, na unamwacha akiwa hapo hata kukuongeleza. Maana kipawa kinafanyaga kazi hata kama mtu analala. Haleluya. Au kuona gift ya nani? Ya Elisha. Gift ya Elisha, kwa maana kulikuwa na agano ya gift ambaye aliyepotea. Akiwa analala mtu anaweguzwa kwa mifupa yake, alafu mtu anaamuka anatibia na anakimbia. Kwa sababu ni kipawa. Lakini wito ni tofauti. Wito ni vile unaitwa kufanya. Maybe unaitwa kufanyiza kazi ya Mungu kazi. Na mtu ambaye anaitwa hivyo, I am telling you, utakuta kwamba kanisa ni kadogo lakini kanejengwa ngai. Hii silabu zinaweza wekwa kitambo. Ile urembo iko hapa mbele. Kwa maana ule mtumishi kazi yake anaangaliaga hapo panahitaji hivi. Hiyo kitu ndio atalete Sunday. Kwa maana anaitwa kujenga nyumba ya Mungu. Akiingia kwa kanisa langu ama aingie kanisa kama hili, analiangalia hivi anaona halina rangi tangu lilipojengwa. Analiangalia hivi mpaka madhabahu hakuna. Sasa anaachwa akiwa analia, maana wito wake ni kujenga kanisa, ni kutengeneza nyumba hii. Unaitwa kufanya nini? Wakati unaitwa hivyo, wewe hata ile nyumba utakuja utujengee Kenya hii itakuwa ya kushangaza. Uga amen. Wito wako uangalie mzuri. Kuna mwingine anaitwa wito kukusha wengine. Kama mimi ukikaa na mimi ukiwa mtu ambaye understand Mungu, mambo ya kuhubiri na kwenda mbali na Mungu, ukikaa na mimi na ukubali kukaa na mimi, utaanza kutamani kupenda Mungu na huku. Na baadaye utakuja kuwa mhubiri. Maana mimi kuna kitu kingine nafikiriaga. Ukikaa hapo tupange mambo ya business. Tafadhali kuja nikuombee uende kwa kazi. Mimi sikuagi hapo. Sijui ate ukiweka ate ukinunua bando mbili, utoe hapo vepte, ununue sukari gunia moja, upape hapo 300, ate unepata pesa. Hiyo mimi ikuagi kwangu. Kuja uniombee uende ukafanye hiyo. Na nitakuombea vizuri na itaenda ifanikiwe. Lakini hebu kuja uniulize, mchungaji, mtu akitaka roho anafanyaga nini? Akitaka kuanzisha kanisa anafanyaga nini? Ni kwa nini mtu anaweza kukaa miaka nyingi kwa kanisa akiwa anatubuka? Hiyo yote sasa mimi tukiwa hivyo, hiyo tutasaidiana. Kwa maana mimi ninaitwa hiyo kutia moyo, kuweka imani kwa watu, utakuta kwamba unatokea tu. Kuna pastor rafiki yangu ambaye tumekuwa na yeye hivi, na muongeleza juu ya maombi. Pre ya church yako ni kwa sababu uombeagi, ufundishaji watu kanisa maombi. Nini nini? Saa hii alikuja juzi akaniambia, mchungaji, mimi I am tell you, nasemaga najua, lakini wewe unajua zaidi. Kwa sababu nilipomfundisha mambo hiyo, sasa kanisa lake alikaukagi. Na hata juzi amepata matunda, anajiendesha kwa gari. Na yeye pia ni yule rafiki wangu wa kitambo ambaye anakaaga hapa karibu na mimi. Kwa maana tukikaa na yeye ni vile kazi ya Mungu inafaa iombewe, ni vile. Na kitu kingine pia, by the way, nilikusahau kukuambia, intercessor. Mimi kwa maombi tafadhali. Hapo mimi najua hivi, kanisa na pastor ni kama mtu na ndugu. Kama vile sasa hivi maybe wengine hapa mlikula mkate mzima. Na sorry kwa sababu najua wachungaji wakulagi sana kwa sababu ya kufunga. Lakini kuna wengine wanapewa neema, unaweza kugonga mkate mzima kama mchungaji rafiki yangu anagongaga mzima na chai kama vikombe 3. Kama vile uliitiza chai asubuhi na mkate saa 7 ukule jioni, hivyo ndivyo kanisa inaitizaga maombi. Kwa maana kila kitu yote ya kanisa ni ya roho. Kuhubiri twahubiri kwa njia ya roho. Ili watu watoe, watatoa maana tuliomba watoe. Kama ni kukuja kanisa, watakuja maana tuliomba wakuje. Sasa kanisa na maombi ni mtu na ndugu.
Kwa hivyo wakati utakapojua kwamba unaitwa kufanya hii, ugali wacha kwanza kando. Mimi juzi nilikuwa naona nikiwa na tumbo kubwa, sijui tumbo ilienda wapi wakati ulikuwa na corona. Sasa iliisha tena. Maana inabidi ukae uende mlimani kwa sababu ya church na kwa sababu ya mwili wa Kristo. Na vile mnapenda kukula choma. Sorry, sio nyinyi, ni wale wa kukunja wachungaji. Wale wa kukunja wanapenda ugali. Somebody say amen. Inaitwa ufunuo katika Bwana. Jambo la pili na ndio la mwisho kabisa, unaitwa wapi? Lazima uangalie area. Point number 2, unaitwa wapi? Area gani? Ile ya kwanza ilikuwa unaitwa kufanya nini? Ya pili unaitwa wapi? Maana kuna mtu mwingine anaweza kuwa ile area unaitwa si mahali uko. Unaona mahali tuko hapa? Nilijiandaa kuhama kanisa pipe kule kunaitwa St. James miaka 3. Nikaambia Mungu sasa nitatoa kanisa hapa nipeleke mahali ambapo Bwana kanisa lako litakapo inuka mpaka ipate broti. Kwa hivyo Bwana niongereze. Mwaka wa kwanza sikusikia sauti yoyote na sikusikia upendo mwingi wa kutoka. Mwaka wa pili nikasikia jambo linakaribia mimi, na ndio nikaenda kutafuta mahali huko kunaitwa, kule kunaitwa, kulikuwa kunaitwa nini? Kulikuwa kunaitwa si Utawala. Inaitwa nini? Upande wa pipeline pande hiyo. Imara. Nikaenda huko lakini sijasikia sauti, nikaenda huko. Nikatafuta, nikatafuta, nikakosa. Alafu nikakuja tena nikakaa miezi mingine kama 4. Nikaambia Mungu anifunulie mahali ambapo kanisa lake linapaswa kwenda. Ndio siku moja nikiwa ninatoka area hii kwa ndoto, sasa niko kwa gari, kwa Nissan, kwa ndoto. Nikaota ndoto nikiambiwa na mtu ambaye tuko na yeye hapo karibu na mimi, kanisa liko pande hii. Sasa nikipita pale kanisa liko pande hii. Nikaamuka, ilikuwa December 23 nakumbukaga. Nikaamuka nikashindwa ngai. Wakati huo ninepea watu wangu fare wanaenda usago sikukuu. Ngai, kwani Mungu anataka kuniambia kanisa litakuwa Utawala? Kesho nikaamuka 24 nikakuja kuangalia pande, nikashinda nikisunguka, nikarudi nikaenda. Nilipoenda tulipokuja that verse na tukakaa na wapendo, nikawaambia kwamba kuna mahali naona kanisa litakuwa, lakini wacheni tuombe Mungu, Mungu atimize. Sasa ndio nikaanza kusikia Bwana na nilete pande hii, nikakuja kutafuta kanisa hapa Utawala. Nikaingia hapa. Unaitwa wapi? Kuna area unaweza kwenda na iwe Mungu hajakuita huko. Kuna area unaweza kwenda. Biblia inasema kwamba utoke kijiji hiki, kama kijiji hiki kinakuletea shida, uende kijiji kile kingine. Huyo ni mtu ambaye yeye ambaye vita ya pande hii ni mshida, aende pande ingine. Lakini kuna area unaweza kuweka madhabahu, lazima usikie unaitwa wapi. Kuna area unaweza kuweka madhabahu kama hukuomba vizuri, uhamishe upeleke area ingine. Saa hii Mungu akiniita Mombasa, yaniambia sasa hivi ananiita Mombasa, huwezi kunikuta hapa Sunday ama miezi 2 miezi 3, utakuta mimi ninahamia Mombasa, maana kule ananiita huko ndiye ambaye ananiwekea watu wangu. Nataka tuangalie mstari mwingine ambaye uko katika kitabu kia Acts ambaye ni Matendo ya Mitume sura ya 16. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 inaongea vile Paulo alivyoona na maono katika ndoto. Mahali ambapo walikuwa tu ndugu wanaendelea kuhubiri, wanaendelea tu kusema area hii ya Kayole tunahubiri, tunaendelea. Lakini Paulo akalala usiku akasikia, akaona mtu katika mipaka ya Makedonia anasimama area ile, anamwambia kunja pande hii utusaidie. Sasa hapa Paulo Biblia inasema kwamba ati akapata kuelewa. Sasa kuna kitu ambaye alifahamu. Hakuna kitu kizuri kama Apostle Joel, hakuna kitu kizuri kama kuelewa ile area Mungu anakupeleka ndio ile ile ambaye anakutengea watu fulani. Ati Paulo akafahamu ya kwamba anaitwa na kuna kazi kubwa sana ambayo iko area hiyo. Na by the way alipoingia, jambo la kwanza tukiendelea hapa, alikutana na mama mmoja. Hebu tuanze kwanza, tuhubiri kwanza alafu tuendelee. Mstari wa 9 mpaka 15, enda tu kwa haraka mchungaji.
Matendo ya Mitume 19 mstari ni wa 9 mpaka 15. Paulo Alitokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie."
Ate wa akimusii. Huyo ni mtu ama ni malaika? Si kuna mahali Mungu anataka kupeleka Paulo akahubiri. Kwaja akimusii. Hata ile wakati walikuwa anaenda kule jiji ambaye ni la nani? Ni la Melita. Paulo tena alilala usiku akaota ndoto. Ate wakiwa wanaenda Melita, kijiji ambaye kilikuwa kinaitwa, ilikuwa kuna vile ambayo ilikuwa inaitwa inanisaulika pale, ati ya kwamba ati akiwa anahubiri Kristo area hiyo, na Paulo akasema ya kwamba na nikaona kwa ndoto. Sasa wakati alipoamka ati akasema nikaona malaika wa Mungu akiwa wanafanya kazi kubwa sana. Hapo ndio Paulo akaamuka akatengeneza siku ya kwenda kwa sababu ya ile jambo. Akaona mtu wa Makedonia.
Basi, mstari wa 10. Basi alipokwisha kumuona
Alipokwisha
kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametutuita tukahubirie habari njema. Mstari wa 11.
11.
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrace kwa tanga moja, na usiku wa pili tukafika Neapoli.
Kwa hivyo wakati ambapo Paulo alipoona hivyo alitoka, hakukaa.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jambo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukikaa usiku kadha wa kadha.
Mstari wa 13. Na usiku.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi, tukasema na mwanamke aliyokutana pale, mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau,
Ni mfanya biashara.
Mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ya tuanze maneno alionenwa na Paulo.
Mstari wa 15. Hata ikawa
Hata ilipokwisha kubatishwa yeye na nyumba yake, akatusihi akasema, kama mnaniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha. Mstari wa 19.
Akaturutiza tuingie tukule pamoja na yeye. Acha usiende 16. Naongea nini leo mchungaji, Kiswahili yako inakusumbua. Bwana asifiwe. Hebu sikiza hapa. Inatuonyesha vile Paulo alipata maono. Na wahubiri wengi, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ile area Mungu anekuita, omba kwanza, uambiwe na Mungu ni huku. Maana hebu angalia Paulo. Paulo wakati alipofunuliwa na Mungu ya kwamba anaitwa kwenda wapi? Alipokuwa anakwenda, kitu ya kwanza alikutana na mama ambaye Mungu alimwekea kwa sababu ya kuingia katika Makedonia. Yule mama alipokutana na yeye, na ni mcha Mungu, mfanyabiashara, akamuombea, akaokoka. Wakajazwa na Roho Mtakatifu yeye na watu wa nyumba yake. Kisha baadaye yule mwanamke akaambia Paulo, kaa hapa. Hebu angalia hapa Church of God. Kaa wapi?
Kaa hapa. Kama napata kibali kwenyu, kaeni area hii. That means mimi nikiwa hapa nitawaonesa vile area hii inakaa. Na wakati huo Paulo wajaambia mama, Roho wa Mungu alifunua kwa ndoto akawa anawaita area hiyo. Mhubiri, kama utaomba ile area Mungu anataka uende uhubiri, utakosa watu wa kukutana na wewe, wasaidiane na wewe katika huduma. Hiyo ndio kitu kimoja. Somebody say amen. Nilipoingia area hii nilikuta watu ama wazee wawili watatu ndio ambaye waliweza kunisaidia mpaka nikapata mahali niko hapa, maana Mungu alinionyesha. Kwa hivyo area hii ni kwao. Nilipokuwa ninatafuta uwanja nimekosa, nikiwa nimesimama hapa kwa geti, nikasimama hivi siku moja nikaambia Mungu, he, na kweli we Mungu ni wa ajabu, ati unajua mahali kanisa lipo na unatuona mpaka tunasifu ndani, na saa hii ni vile ninaitafuta wewe Mungu unajua. Nilishangaa baada ya kwenda hivi wiki mbili, nilipokuja hapa tu nilionea hivyo na nikaongea hivyo, kumbe nilikuwa naongea nikiwa kwa geti ya church. Somebody say amen. Kwa sababu ya nini? Mungu alikuwa aneandaa area hii kwa sababu ya kusudi. Kwa hivyo ni lazima ujue unaitwa wapi. Kuna mtu anatokaga hapa, anaasha kanisa hapa Kenya, anasema sijui kwa maana ninaona mzungu fulani, nasikia nende nikahubiri Amerika. Kwenda Amerika unaenda unaoa na unaolewa huko hata wewe. Unaachana na kuhubiri, unaachana na Mungu kwa sababu kule hujaitwa huko, kuna ile area ambayo unaitwa. Na ile area ambayo unaitwa ukikaa mara nyingi utapenda kutumikia Mungu, utapenda kusifu Mungu na utapenda kulitukuza jina la Bwana. Somebody say amen. Mambo mawili, unaitwa kufanya nini na unaitwa wapi? Kama unaitwa Ruai, ombea Ruai sana kabla utoke. Na kama na usitoke kabla ya kusikia ni wakati. Somebody say amen. Kwa maana ukitoka kabla ya wakati itaenda tena pale pia ungojee wakati huo uanze kuona breakthrough. Kuna wakati mtu anaambia Mungu, mimi sitoki hapa mpaka uniambie ni kweli unataka niende nikahudumu. Sasa kutoka hapo unatoka na ile ujasiri unaenda kutumikia Mungu. Unaitwa wapi na unaitwa kufanya nini? Mchungaji, unaitwa kufanya nini? Kama unaitwa kukanya dhambi, kanya dhambi na usiwe na kupembeleza dhambi. Ugaimeni. Kama unaitwa, na ndio unaona kwamba tunataka tusanganye watu. Uniite mchungaji hapa akuje ahubiri, mimi niende kwake nipate kuhubiri, maana ministry yake na yangu si moja. Yeye anaitwa hivi. Na ukikuja hapa usifikafikirie nitapeleka ujumbe gani. Makosa sisi wahubiri tunakuaga hivi. Ninaitwa na kwa apostle hii, na apostle huwa anahubiri hivi, nitampelekea injili hii. Sasa unepandiliza. Ukuja ubiri vile Mungu anekupatia. Hiyo neema ikiunganika na neema ya madhabahu haya, tutakupenda wote. Tutakuwa tunaona mchungaji ambaye anaongea yake yote. Somebody say amen. Mimi huwa sichange nikitoka hapa. Nikikuja kwako nitahubiri vile nahubiri hapa. Lakini nikisikia kwa sababu nakuwa ingine na karakta ingine ya kupandika. Nikisikia ninasikia kuhubiri evangelism, hiyo ndio nahubiri. Kwa maana nilikwambia kuna wito na kuna gift. Gift wise zinapandilika. Unaweza kuwa uko na gift ya kinabii, ufike kwa madhabahu. Katika ule wito wako usikie leo nasikia tu kunena hapa unabii. Wewe tamuka. Maana hivyo ndivyo Mungu anakusaidia, maana hiyo ni gift ambayo uko naye na Mungu anakupea. Usikie kukuja ukanya dhambi, kanya watu wote. Kanya kila mtu. Kanya. Hata ninaombea Mungu kwa jina la Yesu Kristo wahubiri ambaye mnakuja leo. Mungu awasaidie mupate muwe na ile ministry ama wito. Ama wito vile Mungu anakuita, ni tuinuliwe generation ya kukanya dhambi kwa kanisa. Yaani wewe wakati wote, na wewe pia usingojee watu wengi. Ukubali tu hata kama utapeleka biguni, upeleke wanne. Maana watakuja kwa church. Lakini at least unarekebisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikusaidia kidogo upate mahali pa TV kama haka. Ebu train watu ya kwamba ni vyema kuacha dhambi na makosa. Somebody say amen. Kwa maana kama hiyo mimi pia inanisaidia sana mpaka watu wengi wakanipenda, maana waliona kwamba mchungaji yeye anaangaliaga uokovu sana. Yeye hatakagi kuangalia vitu nyingi.
Ate kuja vile huko utageukia hapa. Mimi siwezi kukwambia ukuje vile huko utageukia. Ni ukuje uchange. Unajua kugeukia tunaweza kukaa naye miaka 2, miaka 3, tunangojea tu ageuke. Si tutoe, we geuka saa hii. Somebody say amen. Ndio naona wachungaji hawezi fukuza, wanasikia mzee wake pale wa kanisa ako na mama mwingine hapa, mama watoto analia pale, na kwa maana anatoaga 50,000 mwezi, hawezi ulizwa. Ni ngo kuingata muthenya na kufukuza. Enda ufanye kile unafanya, alafu ukimaliza utakuja. Utakuja kutusumbua hapa. Hatuhitaji pesa yako, tunahitaji kuona Kristo. Uga imeni. Na sisi watu kama sisi tunakaa kabla church ijae. Tunakaa kaa. Hata kujenga huku inakaa kabla ya kujengwa, maana wale watu ambao wangekuja wajenge haraka haraka, sasa tulifukuza kitambo, maana walikataa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanielewa? Kwa maana kama unataka manager wa banki akusaidiage kila mwezi na anataka wake wa pili, mke wa pili, wewe unamruhusu tu kwaja unaunganisha ukiwa bishop. Unakuja tu unaunganisha na anaacha bibi yake huko Usago ama anaacha hapo. Unganisha na unasema vizuri ya kwamba mimi najua brother huyu. Bwana asifiwe. Hata kama ako na bibi, bibi ni shetani. Haleluya. Acha tumpatie yule ambaye si shetani. Lakini atawaga 50,000. Sitakubalia hiyo mimi. Kaa na elfu yako 50. Kaa naye. Mimi nataka kutumikia Mungu aliye hai, na hakuna kusanganya. Kama uko tayari tutumikie Mungu twende heaven. Na mimi pia watu natakuja wachache, lakini wakuja twende mbinguni. Kwa hivyo naomba Mungu hata wewe pia upate ile character ya kukemea madhambi na makosa. Upate watu wachache. Kakanisa kadogo, lakini mgonjwa akiletwa hapo akiwa na magonjwa anapona kabla awekewe mikono pastor. Maana area hiyo yote malaika wanazingira area hiyo. Kikanisa kikubwa kiko na watu 50,000. 50,000, lakini hata hakuna kitu ambaye iko hapo. Hata mtu akikuja hapo anasikia tu ako kwa mahali kwa kilabu. Maana hapo jirani ako namba 5, ndiye ako hapo, ndiye anapiga piga makofi. Mchungaji wananipenda ama wananikataa jameni. Mchungaji usiende pandio sana maana utaachwa na hii watu tafadhali. Lakini hiyo ni kweli. Ama aje madede? Yeah, tufundishe church iende heaven. Kuna siku moja nilikuwa na watu 40. Nikaangalia kanisa nikakosa watu wa kupeleka heaven. Huyu ako na yake, huyu ako na yake, huyu ako, na anakuja wote wanakuja church. Tunasifu kwanza. Oh my God, tulikuwa tunasifu ni miaka nyingi iliyopita. Lakini mali naenda nauliza Mungu, Bwana, kweli ndanda fulani heaven? Hapana. Mzee fulani, ai, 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 ai. Kuna heaven kweli Bwana hapa? Lakini Mungu unawalete mimi wageuke. Nimekosa mtu. Lakini today by the way naangalia hivi naona watu wawili watatu anaweza enda heaven. Na hiyo ndio kitu. Sasa mchungaji akifika hapo, mtu ambaye anapenda haki, unasikia ati mchungaji apostle, uko na mtu ambaye kwako wa mzee na wa mama ambaye unajua hawa wanaogopa Mungu. Unasikiaga ukiwa mtumishi. Somebody say amen. Ama wachungaji mnavaa kuwa na pastor moja ni Ghana. Alikufa akaenda heaven. Alipoenda heaven ako na kanisa watu 4,000. Alipoenda heaven akauliza Mungu, na sasa kwa sababu unatembea na mimi hapa sana, ningetaka unionese Bwana kama mimi niko na watu wangapi wangefika mbinguni saa hii kama vile mimi nakuona tukiwa na wewe. Akaambiwa angalia, angalia hapo nikuonesha wale watu ambao wangefika mbinguni. Akaenda akaambiwa simama, akasimama. Aliposimama ile tumutu tungeenda mbinguni ambaye wanjafika 10 wakakuja wakapanga laini mbele yake. Akaambiwa na Bwana, hebu geuka kidogo uangalie. Kuangalia hivi kuhesabu hata wafiki mpaka 10. Ai, akauliza Bwana, lakini ni wengi sana, alafu nakuwa na akaambiwa hao ndio wangefika mbinguni. Akauliza Bwana, sasa hao peke yake? Akaambiwa ndio. Akaambiwa enda ufundishe watu kuogopa dhambi na kunitumikia mimi. Mchungaji akarudishwa. Najua alikuwa amekufa anaenda heaven, Akarudishwa, maana alikufa tu immediately akaenda mbinguni, akapelekwa Mosali. Akiwa Mosali ndiye Mungu anamfunulia mambo haya, kisha baadaye akamrudisha kwa mwili wake. Sasa mtu wa Mosali akienda kufunga ile kamulango ka Mosali, ndiye akaona mtu.